Asante sana, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi nimerudi tu kwa wana Suna East, wana Migori. Mimi naomba wana Migori mfungue macho. Naomba tafadhalini mandugu zangu. Mimi naomba tafadhalini mfungue macho. Kuna cartel kwa hapo Suna East anamaliza wana Suna. Kuna cartel mkubwa sana, cartel, broker, mwizi, muongo mkubwa sana. Nawaomba tafadhali, na si mwingine ni Junet. Junet amemaliza Suna. Junet anamaliza wana Suna. Tafadhali, nawaomba tafadhali, mfungueni macho. Huyu kiongozi atawamaliza na mtakuja kurealize amemaliza Suna. Mkuweni makini, mtamalizwa. Na kitu nawaambia msione ni jokes. Huyu jamaa atawamaliza. Naomba wana Suna, huyu jamaa alikuja kuwamaliza, na mwenye aliwaletea huyu mtu mwambie abebe huyu jamaa aende nao. Hii ni mzigo. Nawaambianga huyu jamaa ni mzigo. Kama kulea mtoto wa mtu, kisha mlea, ushamsomesha, ashamaliza shule, ndio baba yake anajitokelezea anasema anataka mtoto wake. Ndio kitu ya watu wa Migori mnafanya. Bwana, ni wakati yenye kuchukua huyu jamaa arudi kwao. Arudi kwao huko Mandera. Aenda simame huko Mandera. Hata huko Mandera kuna pahali yenye anaweza simama kama MP. Aenda simame kwao. Saa hii nasikia nakipigania tena kiti kingine nataka kapatiwe, aende akuwe tena, aende akuwe nini? Minister of nini? O, interior. Sasa akipatiwa interior, sasa tamaliza. Amemaliza Suna tena nataka kuja tena achukue kiti kubwa. Mimi naomba tafadhali nani wa Kenya. Huyu jamaa anatumaliza. Na mimi nataka niambie Raila, tafadhali. Huyu jamaa amejaribu hizo miaka zote. Amekaa hapo. Si kwa ubaya. Tafadhali Raila, tuletee mtu mwingine pia. Tujaribu mtu mwingine. Si mtu mmoja anasikia utamu ya hiyo kiti. Raila, kuna viongozi wengi wanaweza kalia hiyo kiti na wanaweza fanya kazi mzuri sana. Kuna jamaa hapa, jamaa mzuri sana, mzee mzuri sana, mwenye ako na roho safi. Mzee mwenye hata anaweza simama na vijana, anaweza simama na wamama. Tafadhali Raila, mimi naomba Omar Hussein mwenye anakuanga na biashara yake ile watu wengine wanajua jina yake, anajiita Zamzam. Tafadhali, huyu jamaa ni kiongozi mzuri sana. Kiongozi mwenye anasimama na vijana. Kiongozi mwenye hata ukimpigia simu anaweza shika, akuulize kijana shida ni nini, umuelezee. Mimi nawaomba, mimi nataka niwaambie wana Suna tu kidogo. Huyu jamaa mimi nakumbuka wakati nilikuwa nimeshikwa. Mimi nikatoka, nilikuwa stranded, sijui pale nitaenda. Kuna tu mtu aliniconnect naye. Huyu jamaa kanilipia nyumba. Nilikuwa na deni miezi kama 6. Na mimi alijui, sijaikaa na yeye. Sasa mimi naomba tu mtu ndiye alituma namba yake kwake na akanisaidia. Mimi simjui. Sasa naomba wana Suna, kama mimi anijui ndio ananisaidia. Sasa niulize wana Suna, mkichagua huyu mzee, mpatie akuwe MP wenu, mnafikiria maendeleo gani itakuwa hapo Suna? Tusidanganyane. Huyu Junet amepora shamba za watu, ameenda nazo. Kumbe yeye anapora hizi shamba, kumbe ndugu yake huyu Joho ndio muda wanakula na yeye. Alafu sisi tukiongea tunaambia tunaongea mbaya. Mimi nataka niambie wana Suna, fungueni macho. Suna hapa watu wametegemea hii shamba zao ndio wanatoa nini? Kwa hiyo shamba yao ndio wanatoa gold. Sasa huyu jamaa akiuzia mabwenyenye, sisi watu mababa zetu ama vijana wetu wataenda wapi? Watachimba wapi gold? Kwa sababu already wakishauza hiyo shamba, hata wewe mwenyewe shamba hutawahi fanya hapo kazi. Wataleta watu wengine wakuja fanye kazi hapo. Which means nawaambia watu, najaribu kuambia wana Suna, fungueni macho. Huyu jamaa mkiendelea kukaa na yeye hapa, huyu jamaa atawamaliza. 2027 huyu jamaa asirudi kwa hiyo kiti.
Hold on.
Mimi Junet simupendi. Mimi pale Junet nilikuja nikamchukia. Huyu Junet jamaa mwenye wakati watu walikuwa na kampeni hapa, Junet ndio mwenye alikuwa mstari ya mbele, anatudanganya, anatuambia hii imeenda. Kumbe imeenda, anasema imeenda, anaenda na pesa ya Raila. Kumbe amekaa amejificha, tukajua maybe alikuwa amekufa ama sijui ameenda wapi, amerudi kwao. Kumbe hiyo wakati sasa watu wanaenda kuimpeach Gachagua na anaanza kutokelezea. Wakati watu wanaenda kupatiwa nini nyama ya watu wa ODM, na ndio amekuwa stari ya mbele. Lakini watu wenye wanafanya maendeleo wao hawaonekani.
Ndio mimi nataka niambie Junet popote huko, raundi hata usimame na hiyo ODM. Mimi nimewambia for free. Raundi tutaangalia chama, raundi tuangalie chama, raundi tunaangalia wewe Junet umekaa kwa hiyo kiti, it's around 10 years I think. I think it's 10 years ya Junet amekalia hiyo kiti. Hii 10 years Junet umefanyia wanasuna East nini? Ni nini umefanya ya maana yenye ukikuja utatudanganya nayo? Raundi ile ulituletea bibi yako alikuwa na kampeni kwa kila do akikutafutia kura, na wewe umekuja hapa Nairobi kutafutia Raila kura. Raundi hata mwenyewe ukuje na wewe Raila akutukupatie kura, kwa sababu sisi tuwezi kubali Raila. Raila anafanyanga, mimi sitaki kulaumu hata Raila. Raila mwenyewe anapatianga watu kura mzuri, waende wa campaign, akishawapatia ticket, lakini hawa watu wakishapatiwa, washapita, wataki kufanyia watu kazi, alafu baadaye watu wanakuja kulia Raila anawaleteanga hii mzigo. Sasa mimi Raila nataka nikuambie for free, hao watu wenye wanataka kutumia jina yako vibaya, hao watu toa, waende wasimame kivyao, kila mtu asimame kivyao. Raundi kama ni nomination, watu waende tu nomination, isikue ati unapatia mtu ticket atukulingana na amekukaribia. Hiyo tusikubali. Patie watu waende nomination, tuone kama mtu atashinda, tuende aende kwa debe, kwa sababu hii mambo ya nomination ya ODM, watu ikifika wakati wa nomination hakuna nomination. Wakati ndio unapata sasa majina kumbe zimeshaandikwa, tunaletewa mtu mwenye hatutaki. Lakini sasa venye sisi jamii ya Wajaluo tunapenda Raila, Raila akituambia pigia tutapiga tu. Na mimi nataka niambie raundi watu, tufungueni macho. Hii mambo ya kutuleteanga watu wenye hawezi tufanyia kazi, au watu wenye tumeletewa ndio bado wanatunyanyaza, hiyo tusikubali. Raundi mimi nataka niwaambie wanasuna, mtu atasimame na chama ya UDA, asimame independent, asimame na chama gani, asimame na Wiper, asimame na Ford Kenya, huyo mtu atatupatia kura. Raundi tutaangalia ati sijui ndio chama ya Nyanza ama sijui chama ya wapi, hiyo tutaangalia. Hiyo vitu ndio zimefanya ukiangalia Nyanza kuna maendeleo, na ukienda sehemu zingine unapata watu wako na maendeleo kushinda sisi. Unapata sisi vijana wetu, sisi tunajua kutupa mawe tu, lakini hakuna maendeleo tuko nayo. Unapata wa viongozi wanatupenda wakati wa kwenda maandamano, wa viongozi wanatupenda wakati wa kwenda kuwapigia kura, lakini ukishawapigia kura wanaenda hivyo. Mimi nataka niwaulize wanasuna, wakati Junet alikuwa ana bibi yake anamkampenia, si mlimpenda na mlikuwa mnajua ni kiongozi mzuri, lakini sasa wakati nyinyi mmeamua mmempatia kura, saa hii ameamua kuwanyanyaza. Mtu kama huyo ni mtu wa kukaa na nyinyi ama ni mtu anafaa rudi kwao? Na mimi nataka niwaambie wanasuna, huyu jamaa sio wa hapa. Huyu jamaa pia aenda simame kwao. Si ati sisi tutakuwa tunaletea watu, mtu anatoka kwao anakuja anapatiwa kiti hapa, na akishapatiwa kiti anamea pale si kwao. Ni kama mimi sasa saa hii mimi niende Mandera kwa kina Junet nisimame, nani atanipatia kura? Wana Mandera wanaweza nipatia kura? Kama Junet wewe ni mwanaume, mimi nataka nikuambie wewe uko na pesa, unajipiga kifuko na pesa, tujakataa, pesa uko nayo. Toka hapa Suna uende huko Mandera pia usimame kiti ya youth leader, hata wachana na MCA, ndio usimame youth leader kama utapata. Na kama utapata, utajua wewe ni mwanaume. Sasa usikue unakuja Suna kudanganya wana Suna kwa sababu umepata. Raila akienda akisema Junet tosha, watampigia kura. Raundi sisi mambo ya ati tutafuata Raila ati anatuletea mtu ati Junet tosha ama fulani tosha. Raundi hiyo tutakubali. Utaleta huyo tosha wako na ikifika siku ya kupiga kura tutapigia mtu kura mwenye tunataka. Raundi mtu atatuforce na ile six piece. Raundi mambo ya six piece hakuna. Raundi tutaangalia manifesto ya mtu na tutaangalia hii miaka 10 Junet amefanya nini. Tutaona Junet, watoto wa shule wako na basari, shule zetu zenye zilikuwa ambazo zimejengwa, barabara zetu ziko sawa, stima iko, kila kitu iko sawa, watu wenye vijana wenye wako Suna hapa around Suna wako na kazi. Hiyo ndio vitu tutaangalia, na kama hizo hujadeliver na kuambia unaenda nyumbani mapema, na hii tutaki kudanganya. Na mimi kama bado niko hai, mimi nataka nikuambie for free, Junet, hii kitu kalii. Mimi nimekuambia for free, ukalii unaenda nyumbani. Asanteni.